Unakutana Wakristo wengi wanaona kama watu ambao wanalala kwa mahoteli ni wamalaya tu, wanatufanya uzinzi huko. Unakutana yani akishaona Mkristo mwenzake analala kwa hoteli, maana kama ule mtu ashapotea, ashaanguka, yani mahali pachafu sana. Nakutana huyo mtu mwenyewe anaona kama mtu mwenye analala kwa hoteli, Mkristo mwenzake analala kwa hoteli, kama analala mahali pachafu sana, kwa sababu vitanda wanafanyaka kama bumalaya, tuseme hivyo, right? Tena huyo mtu aenda mu Goodwills, maizi ma store, kuma Goodwill inakuwa ni masoko yenye batu bandaka hata wanatupaka hata vitu pale wenye wataki wanatia wanaanza kushusha mwale masoko. Yani vitu vibishika kubisha tumikishiwa. Anaenda nunua godoro yenye hajui kama balibakiaka mtu kwa ile mtu kwa hajui kama balibakiaka mtu kwa ile godoro, hajui kama watu wenye balikuwa bajaoana balifanyana kwa ile godoro, hajui kama bagay bapede balifanyana eko. Anabebana na ile godoro anatia munyumba, analalia eko, lakini iko na kama mwenye analala ku hoteli njo iko mufanya zambi sana kuliko yeye. Na isitoshe mkutana beba anaishi mu apartment yenye kama maybe pako hata mlozi mwenye alikuwa anaishi mwale apartment hata before ya jamii mle ndani. Kama mie nilikwenda kuma hotel ku vacation, kuma vacation ama tukisafiri na familia yangu kwenda kuma mikutano tuna tunafikia kuma hotel. Sijawahi enda na mwanaume wowote ambaye sio mume wangu kwa hotel. Kuna watu walikuwa wananiwazaka naenda fanya bumalaya kuma hoteli kwa sababu tu mtu anaenda la hotel, nisiende ku vacation. Sasa kama nikienda ku vacation nataka nifikie mbarabara, nilale mugari ama nilale kwa airport, ili tu watu wanaone kama niko mtakatifu, nichunge mtakatifu wangu, maana nitapotea kabisa, naenda kuzimu juu nalala kwa hotel. Ukishafika mwale chumba ya hotel unaiombea, hata before hujai book unaweza pia anza kuiombea. Na sisi tushafika ma hotel sisi kwenye familia yetu, tushafika ndani ya ma hotels tunaombeaka kwanza, hata before tujafika kwa ile chumba kule tunaanza kuiombea. Na kama unaona kama uko mtakatifu sana, lakini utakatifu wako utakufia kwa ile kitanda, lala chini. Ama pia unaweza pia kuomba wale watu wa room service wanakutengeneza mablanketi, unatoa ile mablanketi pale unatia zingine, ama kuna zingine mahotel pia zinakuwa na mashine, kama unaona kama hawakuosha vizuri unaweza pia ukaziosha hizo mashuka zao pia tena unatandika kwa kitanda. Lakini tuache kuwa na wazana za vitu vya mbaya. Mimi sipendaki mile kitu mimi kwenda kulala manyumba watu wanabana na bana watu wesijuane nabo. Kama mie niko very sensitive. Niko very very sensitive. Sometimes nakuwa nasumbuliwa tatizo ya kutokulala. Na kama silali nakuwa nafuba vibaya na nakuwa nafanya kama nimepigwa. Sasa kwa mfano tunaenda kujibana mnyumba ya mtu, tunalala watu kama ngapi wote chini, kama ni msalo kama ni wapi. Alafu baadaye sasa huyu mtu mwenye analala karibu yangu iko na nguruma na nguruma, na mimi mwenyewe niko sensitive, niko very very, yani niko mtu kushtuka shtuka haraka sana. Sasa imagine mtu yuko na nguruma mpaka mimi nashindwa kulala. Alafu kwa mfano sasa hapo naweza kumwangalia kijicho kia nianze tu kumwangalia vibaya, nianze tu kumwangalia vibaya, alafu baadaye mtu akiamuka aanze kuniona kama oh, mbona iko ananiangalia hivi, ama ni mlozi, ama iko na roho mbaya na mimi, lakini hajui kama ile kunguruma yake ishanisumbua. So for me I cannot do it for my mental health. Mi sipendaki. Ndio maana mimi na familia yetu most of the time tunapendaka yetu tu ku rent hotels sehemu tukienda kuma mikutano because of that. It's just good for our mental health. Na pia kuepusha mambo mengi mengi na maneno maneno. Nakutana na watu wenye wanapenda kufikia manyumba za watu kwa mikutano, wanakuwa wanasema na semana, wanaangaliana kwa midomo. Kutana wengine wanasema tu ni pachafu pale, bla bla bla. Yani maneno mingi mingi. Mimi nishaenda kwa mikutano ya wa Nigeria, ya wa Black American. Yani wanakuwa tuna rent ma hotels. Kuna mkutano mmoja tuliendaka hapo hivi, pastor alibukiaka watu ma hotels, pastor kaomba before hajatupatia mafunguo, watu waliombea sehemu. Yaani nakutana hakuna maneno maneno na hakuna hizi ma cheap gossip. Watu kusema na semana ovyo. Ni kwa sababu wageni ni kubana banana ile. Na kuna watu wengi washa demonize everything. Yani washaona kama kila kitu ni kia mashetani. Tena watu hawatokaki manyumba tena, ni kwenda tu kanisani, makazi na kama pako maharusi basi. Juu washaona kama kila kitu ni kia mashetani. Sabatu ba vile ba mingi njo kazi yao bashabakia ni kusema na semana, kuangalia kuangalia angaliana kumidomo, kuangalia angalia fulani alifanya hiki. Fulani, yani ba kazi ni kuchonganisha chonganisha watu juu wengine hawana, they don't have anything to do with it. Yani hawatoki nje. Hawa enjoy maisha. Kwa Mkristo jamani, unakuwa mfungwa. Sometimes pia shetani anaweza kutumia ile njia ambayo Mungu anakuwa anakuongelesha ndani, anakufunga maisha yako, anakufunga unakuwa mtumwa. Yaani kuna kipindi kuna msichana mmoja alikuwa anasema hivi hata kutumia tafene ya ndani ya nyumba ni dhambi. Sasa mtu kama nyumba iko joto, nataka mtu akufie ndani ya nyumba. Oh, tena eti, oh, mtu ulale tu hivi Unanyoroka wote usitingizike tu njo utaona maono ya mbinguni. Vingine pia ni sometimes, yani sometimes pia shetani watuchezea akili, yani kutuchezea tu akili, kututesa tu. Yani kuna pindi, Mungu nisame, yani hii African community iko so messed up. Sasa kwa mfano kama mtu anasafiri anaenda mwinchi ingine kuangalia uumbaji wa Mungu, ku vacation, ama mtu ni mfanyabiashara, unataka afikie wapi? Alale mbarabara, alale kwa airport, au enda narangua mizigo yake alala kwa airport juu tu achunge utakatifu? Najiuliza kama Black American ama wengine wa manchi ingine wanaenda fikia kwa mahotel, make wote wataenda kuzimu juu wanalala kwa mahotel? Si unaombea kwanza ile mahali pale. Na wenye wanapenda kwenda kulala manyumba za watu bana bana ba mingi, kazi ni kusema na semana, mavurugu, kuchonganisha chonganishana. It's just too much. We have to do better. We have to do better than this. This is just messed up. Lakini me personally, me, I like my personal space na kuavoid maneno maneno. Yeah. I just like to keep things that way, and I'm very sensitive. Yani mi fujo tu kidogo tu inanilamushaka. So sitaki nikuwe kikwazo ama mtu akuwe kikwazo kwangu. Hapana. Kuna watu wengine, watu wanafunulia vitu vya uongo ili kukudemonize. Yani they have demonized everything. Yani almost everything is ni kitu ya mashetani. Kuna mamovie zingine pia ni mamovie za mzuri, mtu anaweza enda unaangalia ku movie theater, which they are not bad. Kuna mamovie zingine ni based on true story. Kama ile movie ya, kama ni ya Jeffrey Dahmer, kama ni Jeffrey nani, ule makuwa anaua watu, anaenda mu maclub, anakutana tu na mtu, alafu ule mtu anaenda kulala naye anamuua. Which ni ma story pia za kujifunza. Wale wenye mnaendaka tu mnalala na watu ovyo wenye hamjui, pia ni vitu vya kujifunza. Kuna mamovie zingine ni za based on true stories, ziko so good, ziko very educate, zinafundisha watu. So some of us have demonized everything in the name of Christianity. Oh, Mungu alifunulia hivi. No. Kama mio mtu mwenye alikuwa ananiwazia kama naenda kwa mahoteli kulala na wanaume, nikimwambia sasa nilete jina mwanaume huyu mmoja mwenye mimi naenda kalala naye, atashindwa kumleta. Sijawahi fanya uchafu. Sijawahi enda na mwanaume wote ambaye sio mume wangu kwa hoteli mimi. Bali watu wasiende kuma vacation, tuangalie dunia. Tulale wapi? Mabarabara, mu magari? No, ombele hoteli, takasa. Kama unakuwa mtakatifu sana, mwili yako zile kwa ile kitanda, lala chini. Lakini kama sijuani na mtu mwale state, mwale nchi, nilale wapi? We just have to do better. We have to do better. This is just getting out of hand. Na Mungu atusaidie because, yeah. Watu wa mingi washakuwa so miserable in the name of Christianity.